Ya hapa tunakwenda kusoma hotuba ya mtawa, na kabla sijasoma hotuba nitagawa karatasi hizi. Shukrani zetu kwa serikali ya Marekani kwa ulinzi wake na huduma zake kwa jamii yetu. Tena tunashukuru, shukrani zetu ziende kwa baba wa kiroho kwa ulezi wao mzuri na mafundisho mazuri. Bwana asifiwe. Tunaanza shukrani. Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa ulinzi wake kubwa kwetu, na tena tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya Marekani kwa ulinzi wake na huduma zake kwa jamii. Tena tunatoa shukrani zetu kwa baba zetu wa kiroho kwa malezi wao nzuri, kwa mafundisho na mashauri kila wakati, kwa michango. Pia tunamshukuru Emo ya Babondo Kansas City, Missouri kwa ushirikiano wao kwa jamii yetu. Tunaenda mbili. Maisha ya mtawa. Mtawa anaitwa kwa jina la Esther Emili. Alizaliwa mnamo tariki 26 mwezi wa 6 2003 pale Tanzania, Nyarugusu Kempo, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu. Ni mtoto wa Tarza Emili na mama Janeti Emili. Ni mtoto wa familia ya Bashimwenda Mwipwa wa Bashimiaka. Amebatizwa katika kanisa la CEPAC mnamo mwaka wa 2019 kambini Nyarugusu. Tatu, walinzi. Walinzi waliokwenda kumchunga mtawa wetu ni Vumilia Ongwa Ochi na mwandishi Hekima Robert Wilonja. Lengo la kuwekwa mtawa wetu kitandani ni uinjilisti ili awalete waliopotea kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio. Tunaendelea. Kazi alizozifanya. Kuna baadhi ya watu waliokolewa akiwa kitandani, aliokoa watu 11.
Amen.
Tunaenda. Alipatanisha watu 16. Aliombea wagonjwa wengi na wengi wamefunguliwa na kushuhudia aliyoombewa kwenye mahitaji 32, waliojibiwa ni 20.
Amen.
Aliombea wajawazito 9 na wote walifanikiwa kujifungua salama. Aliombea wenye pepo 8, kulipona 7, kumekosekana mmoja. Alikwenda kufanya ukombozi nyumba 2 ambazo zilizokuwa katika migogoro. Aliombea pia watasa, watu wote kwa jumla ambao waliofanyiziwa huduma hiyo ni makumi tisa, 91. Yani 91. Yani 91. Bwana asifiwe naye. Bwana asifiwe. Waliojibiwa ni 70. Waliobaki ni 21. Kazi zote ambazo mtawa alizozifanya ni kama 78%. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, tunamaliza hitimisho. Tunawashukuru nyote jamaa, ndugu na marafiki wote ambao mmejumuika pamoja nasi na kuacha kazi zao na kuja kushirikiana nasi. Mungu awabariki nyote na jina la Bwana libarikiwe. Imefanyika hapa Kisii Missouri leo Novemba tarehe 9 mwezi wa 9 2024. Kwa niaba ya usimamizi wa chumba cha Beteli, Riziki Eveine, mama yetu wa chumba huyo, Chini ya uongozi wa idara ya Injili Moria Free Methodist Church. Yeah, najua na Mungu atubariki. Amen.